MCL Digital.
Namshikilia mwanamke mmoja anayejulikana kwa jina la Marusi Samuel. Huyu ana umri wa miaka 20, ni Mkuria na ni mkazi wa Nyamongo katika wilaya ya Tarime, akihusishwa na tukio la kumjeruhi kwa wembe ama kitu chenye makali mwanaume mmoja ambaye alikuwa amelala naye kwenye nyumba ya kulala wageni huko mjini Mugumu katika wilaya ya Serengeti. Awali watu hawa kama wapenzi walienda kwenye hiyo nyumba ya kulala wageni ambayo inaitwa Gibita Guest House iliyoko mjini Mugumu katika wilaya ya Serengeti mkoa wa Mara, kwa makubaliano ya kwamba wao wakatumia muda wao wa usiku pamoja katika nyumba hiyo. Lakini katika hali ambayo hatuielewi kwa upana, ilitokea mtafaruku baada ya kuwa wamefanya yale yaliyowapeleka pale. Ilitokea mtafaruku ambao hatuelewi chanzo chake, kitendo ambacho mwanamke huyu kwa maandalizi ambayo tunaamini kwamba alikuwa ameyafanya mapema kwa tahadhari zake, alimjeruhi mwanaume huyo katika uume wake na kumsababishia jeraha kubwa ambalo ameenda kutibiwa katika hospitali ya DDH iliyoko Mugumu Serengeti.
Nakiri kumpokea kijana mwenye umri wa miaka 27 kwenye muda wa saa 11 na dakika 39 asubuhi. Ameletwa akiwa na jeraha sehemu za siri, kwamba amekatwa na mpenzi wake baada ya kushindwa kutimiza makubaliano ya kwamba amlipe shilingi 5,000 kwa kila mshindo, lakini alitanguliza shilingi 10,000. Baadaye kijana akawa anazidi kuendelea, kwa hiyo akataka aendelee na mshindo wa tatu, ndipo ugomvi ulipoanzia. Kwa hiyo msichana akachukua jukumu la kufanya fujo, ndipo alipoamua kuchukua kifaa chenye ncha kali, nasadikia kwamba ni wembe, ili amnyofoe nyeti zake. Alibahatika kumchana, lakini hakuzitoa, jeraha ambalo lilisababisha akamleta hospitali na nakiri kumpokea mgonjwa huyo. Nilimshona. Baada ya kuhudumiwa, basi tuliona arudi nyumbani akiwa na hali nzuri tu. Kwa hiyo ndivyo ilivyokuwa.
Subscribe MCL Digital.